Hii ni ya wakubwa tu, weka mbali na watoto. Tahadhari kabla ya hatari. Imeisha hiyo. Leo nipo kutajia mambo ambayo wanaume huwa wanayafanyaga siri siri. Huenda hata si wenyewe hatushei, ila tunavifanya. Tunavifanyaga. Na kutajia mambo 10 tu. Haya, twende kazi. Onyo lingine, lugha iliyotumika humu ndani kidogo iko weird kiasi. Umeelewa eh? Yaani jau jau fulani hivi kwa baadhi ya watu. Tegemea venye utaipokea. But it's a adult comedy. Ndio maana kaita ni ya wakubwa tu. Twende kazi.
Purchase your tracks today.
Wanaume huwa tuna mtindo wa kupima ikisimama na simu kwamba nani mkubwa, tunalinganisha, tunapima iPhone yangu na mshindi nani, nategemeaga. Lakini mara nyingi waga tunashinda. Hivyo tu. Chengine, tukiingiaga chooni kuna vile vingine vinakuwaga vichafu. Kwa unakuta vijamaa vimenasana vima vima. Sasa tunamtoa bomba. Tunasafisha mzee. Mpaka itakate. Kwa hiyo huwaga tunamwagilia.
Purchase your tracks today.
Nishakwambia wakubwa, kama unaona weird kusikiza utajijua mwenyewe, nishakupa onyo. Chengine, kila mwanaume huwa anateseka asubuhi muda wa kukojoa. Halo, ile tunakaa kama Michael Jackson. Wengine kwanza tunatulia, wengine mpaka tutulie. Yaani ni shida tu, hakuna muda tunateseka kukojoa kama asubuhi. Chengine, kila mwanaume kashaye kupima mkojo wake utafika mbali kiasi gani, yani. Fara umefika pale, kesho nataka ufike mbali zaidi. Kwa mpaka tunajipinda hivi ili ufike mbali. Chengine, kila mwanaume anatamani kukojoa kwenye vichaka, ila tu hataki kumuona mtu yoyote isipokuwa mwanamke mzuri.
Purchase your tracks today.
Mwanamke mzuri akipita hamna kujificha mzee, tunajipanga kama tumuone. Tunakojoa kwa kujificha ili tusionane wenyewe. Ila fiskali ikipita wewe ona tu baba. Tajifanya kama sikuoni hivi tu. Nyingine, kila mwanaume anaitwaga ni mbabe, ila kuna baadhi ya watu waga nakaa kimya. Ipo hivi. Oh mwanangu yule jamaa hamna lolote, hamna lolote. Wa vipi fresh fresh. Bwege tu yule. Akishapita bwege huyo. Why do we do so? Maamuzi tukubali tu baadhi ya watu tuwawezi.
Your tracks today.
Nyingine, wanaume sometimes huwaga nakaa kwenye vikao wana discuss mademu wazuri. Ila wengine wanaendaga mpaka fikaga sehemu wana discuss upumba sasa. Kuna mtu anauliza eti, kule mwanamke ni mzuri, hivi kweli anaendaga chooni kunye yule? Anaenda, sasa nataka asiende. Eti ka jamani, kwa nini anajikamuaga kabisa? Nyingine, kila mwanaume kasha kwenda katika ugomvi. Ifo ambao halijui linagombania nini, hajui umeanzia wapi ugomvi. Ni anafika tu mzee, afia ndo main character sasa. Kama ndio alianzisha ugomvi, sikia, nakwambiaje atatuona. Yaani mimi sio kunichukulia hivyo. Kani baba umegombana na wewe. Yaani ukimgusa swaiba wangu ndo mimi.
Purchase your tracks today.
Hivi kwa nini wanaume tunapenda kununua ugomvi ambao sio wa kwetu? Yaani ukigombana na rafiki wa mwanaume lazima utetewe kwanza, alafu ndo baadaye, oh mwanangu, kwani shida ilikuwa gani? Hiyo ndo bro code. Sasa hapa mnatisha mwanangu. Chengine, kila mwanaume akitaka kujifanya mbabe huwa anatembea emotion. Mwana at is attention. Sasa weka attention alafu achanisha mikono usijishike paja. Unaelewa eh? Afu tembea ukubega kama lenda hivi, afu lenda hivi. Inaenda hivi. Unanibishia kwamba hujawahi kufanya. Wewe mwangalie watu wote tu. Ndiko hivyo. But kwani huu utaratibu kwamba hii ndio motion ya kibabe nani katufundishaga? Yaani nani kategea utaratibu kwamba eti lazima uachanishe mikono, upige attention ambapo ushiki mapaja, afu ukiwa unatembea unafanya fulani hivyo, bega unapeleka fulani, hamna kitu, niambii kitu.
Purchase your tracks today.
Okay, sawa, nani kakufundisha jamani? Chengine, hii ndo mada ya kipumbavu inaongoza kudiskasiwa na wanaume wengi duniani. Yaani hii ndo mada ya kijinga kuliko mada zote, afu hii ni very very serious mood, afu watu wanarusha point kabisa. Issue ni hivi, ukiwa na dada yako akiwa uchi au akiwa amevaa nguo fulani hivi weird weird, unapata hisia ama upati hisia? Sasa hapo ndo debate ambayo mpaka leo kila mmoja ana point of view zake. Najua utafikiria kusema hiyo siko ovyo tu, hamna wote hamna hisia.
Purchase your tracks today.
Ndio unachokijua wewe kwa sababu sio hapa. Lakini tukidiscuss sisi majibu yanakuwa ni mawili. Na sijuagi huwa wanajibu kwa mujibu wanavyojua wao au vipi. But all I know ni kwamba kwa mimi siwezi kukaa na dada yangu hivyo. Sasa sijui ambao wanakaaga nao inakuwaga vipi na ingewezekana vipi? Sijui. Wewe nijuze kwenye comment. Tukutane katika video zijazo.